Ni baada ya mkao kati ya Rais Uhuru Kenyatta, kinara wa ODM Raila Odinga na viongozi wa One Kenya Alliance, ambapo ilionekana wazi kuna uhasama baina ya Kalonzo na Raila.
Wakati nimekuja tuko pamoja na nimewasalimia nikakuacha, si ni kumaanisha kuna uadui uko mahali.
Kuanza kuleta hawa watu pamoja ati ndio anataka kuwaachia nchi, anakosea kwa sababu haya sio maoni ya Wakenya wale walimchagua. Jambo ya pili anapaswa kujua ni kwamba kutosalimiana kwa Kalonzo na Raila ni ishara kwamba hiyo coalition anataka kuunda haitawezekana.
Ikijiri siku chache tu baada ya chama cha Wiper, Ford Kenya na ANC pamoja na ODM kujiengua kutoka uliokuwa muungano wa NASA na kuashiria kwamba muungano huo umekufa. Sasa ni dhahiri kwamba mwondoko huo wa Odinga hiyo Jumanne ni wa kuangaziwa kwa makini.
Culminating in our decision to exit NASA and welcome a new formidable coalition, which coalition, in my view, will be spearheaded by the One Kenya Alliance.
Haswa ikizingatiwa kwamba Kalonzo amekwisha sisitiza halengi kurejea kumuunga Raila katika awamu ya tatu. Je, ni kipi ambacho taswira ya salamu inaashiria?
Kwa Kalonzo kuna ile image ambayo amecreate kwa watu ambao wanasema hata kama unamchukia unampenda. Kwa hivyo yeye ni threat, na hawa wengine wanaona akiwatoka wanasikia uchungu. Kwa hivyo tunakuja kwa swala la pili ambalo Raila ana ule uchungu kwamba Kalonzo alimtoka kule NASA.
Wadadisi wa masuala ya kisiasa wanadokeza kwamba ni wazi uhasama kati ya Kalonzo na Raila unajitokeza, huku Kalonzo akisemekana na mashiko ya kisiasa.
Ni siasa tu kuonyesha ubabe wa hawa viongozi, lakini kwa sababu ni siasa, tunajua Kalonzo alipata jina lake Watermelon kwa sababu haaminiki pia. Anaweza kuwa hajasalimiwa, lakini pia baadaye tumpate akifanya kazi na Raila.
Na huku ikisemekana kwamba Rais Uhuru Kenyatta alilenga kuwaleta viongozi hao pamoja kwenye azma ya kuangazia masuala muhimu ya kitaifa na kwa pakubwa kuzungumzia siasa za kumpiku naibu rais William Ruto ambaye anamakinika kumrithi rais mwakani. Ni dhahiri kwamba mipangilio ya kisiasa iliyopo itajenga taswira ya mambo yatakavyokuwa katika siku za hivi karibuni. Kalonzo angali anakabiliwa nyumbani na magavana Dr. Alfred Mutua na Profesa Kivutha Kibwana ambao wameelezea nia ya kuwania urais mwakani.